Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana tena kupeana taarifa zote zinazoendelea kwa mtandaoni. Na sasa tupo na King Kiba au Alikiba mwenyewe. Wale mashabiki zake wote wapenzi wa mziki mzuri kutoka kwa Alikiba, kuweni tayari sasa kwa burudani nyingine tena. Tunakumbuka siku mbili tatu hivi nyuma aliweza kutangaza atakuwa na show Nangwanda Sijaona kule Mtwara, na akatangaza kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000, na alisema kwamba ni baada ya miaka 9 sasa narudi tena Mtwara kupiga show kali sana. Kwa wale wana Mtwara mjiandae kwa ajili ya show. Aliweza kutangaza vile na akasema itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo itakuwa ni show ambayo ataipiga Alikiba kule Nangwanda Sijaona Stadium. Lakini ni watu tunaona ni wasanii tofauti tofauti wanaweza kutangaza mashow. Tulimuona Jux alikuwa Kigoma akipiga show, tuliona jana Wasafi walikuwa Dodoma akipiga show, na tunaona wasanii wengine tofauti tofauti wanaenda kufanya show mikoani. Tunaona wapo wengine walikuwa Geita kule wanapiga show, lakini ni wasanii wengi sana kwa sasa hivi kidogo wanaanza kuomba hii kwa sababu ya lockdown haipo, wanaanza kidogo kupiga mashow, wanaanza kuomba mashow yawepo yawe mengi sana kwa sababu waweze kujipatia kipato kwa namna moja au nyingine. Sasa Alikiba leo ameweza tena kuja na issue mpya kabisa kwa mashabiki zake na wapenzi wa muziki mzuri kutoka Tanzania na sehemu zote na East Africa pote, yani kiujumla. Alikiba amekuja kwa sanua issue nyingine kubwa kabisa ambayo anataka kuifanya hivi karibuni, na hapa sio kitu kingine, ametangaza show nyingine tena. Tukiachana ile show ambayo ataifanya Mtwara, ametangaza show nyingine tena ambayo itafanyika Kigoma. Na hii show atasindikizwa na wasanii na watu wengine, sio wasanii, atakuwa yeye peke yake, lakini atakuwa na watu ambao watakao msindikiza. Atakuwepo Soudy Brown kutoka Clouds FM, lakini pia atakuwepo na Mwijaku kutoka Clouds FM. Hii show itakuwa ni Kigoma, itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu Julai, tunaongea mwezi wa 7. Tarehe 31 mwezi wa 7 atakuwa na show Kigoma, na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Kuna kiingilio cha kawaida kitakuwa shilingi 10,000 na VIP itakuwa shilingi 20,000. Hii inaitwa kwamba Alikiba Homecoming Concert in Kigoma. Uwanja itakuwa ni Lake Tanganyika Stadium, itakuwa ndo show nyingine ya Alikiba iliyotangazwa hivi karibuni. Tukiachana ile show ya Mtwara. Show ya Mtwara itakuwa tarehe 7 mwezi wa 8, lakini hapa itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu wa 7. Kwa Alikiba na mashabiki zake anaweza kuwasanua kwamba mkae tayari wana Kigoma, kijana wenu anarudi nyumbani tena, kwa sababu najua Alikiba ni kutoka Kigoma. Kwa suni kijana wenu anarudi nyumbani, anakuja kuwapa burudani kubwa sana. Ile Lake Tanganyika Stadium ndo ile ni uwanja ambao Diamond pia alipigia show ya mwaka jana. Ilikuwa mwaka huu mwisho wa mwaka, kipindi anatimiza miaka yake 10 ya muziki, alienda kupiga show kule. Kwa Alikiba pia ameenda kupiga show kule, anarudi nyumbani kwa wana Kigoma, kwa mpokee. Tarehe 31 Alikiba atakuwa kule akipiga show, kwa mjiandae mashabiki zake wote, wapenzi wa muziki mzuri wa mashabiki wa Alikiba, mngoje tarehe 31 atakuwa na show pale Kigoma. Kwa mashabiki muwe tayari. Naona watu ngoja waka comment hapa sana, moto tunatoa wanakupongeza, tunakusubiri sana kwa hamu. Jana kuna mwingine amekuja comment hapa akasema kwamba jana umenikela sana kwenda kuimba kwenye CCM. Sijui kwa nini sasa, si Alikiba ni mpinzani sijui. Wengine wanasema kwamba Alikiba mtoto wa nyumbani, njoo utupe show, vitu kama vile. Kwa watu kidogo wamefurahia sana baada ya kusikia Alikiba anarudi kwao kwenda kupiga show Kigoma. Wewe una maoni gani juu ya issue hii ya Alikiba kwenda kupiga show kwao Kigoma? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo kama kawaida. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.